Inaundwa tume nyingine ambayo eti inakuja kuchunguza sio walioua. Yaani hiyo tume haijapewa hadidu za rejea kusema nani aliyeagiza kuua, nani aliyetoa amri, nani aliyeruhusu bunduki zitoke, nani aliye... Hawajachunguza hayo. Wanaambiwa wachunguze eti waliochochea, si waliofanya nini.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Haya. Polisi mnanipata vizuri hapa? Maana nataka, naona huyu jamaa anahangaika sana. Ukae sehemu ambayo utanipata vizuri. Wewe ni mwenzao. Maana usije ukasema picha hii sikuipata, mara si nini. Leo nazungumza Rorya. Nyie mna vinasaba na mpigania uhuru na mpigania haki wa watu weusi wa Kenya, Raila Amolo Odinga. Hapa Rorya wanapaswa kutoka watu majasiri ambao wana emulate, kwa kizungu wanasema wana emulate siasa za Raila, siasa za kutaka maendeleo ya watu, siasa za kutaka uhuru wa watu. Raila maisha yake yote ameyatumia na ujana wake wote katika kupigania watu wa Kenya wawe na uhuru na waheshimike. Ndio maana leo Kenya ambayo tunaizidi kila aina ya rasilimali, pamoja mimi najua mapungufu yaliyoko Kenya, ufisadi si nini, lakini ukiangalia rasilimali zao, ukaangalia aina ya elimu wanayopata watoto wao, ukaangalia maendeleo na uchumi wao, ukalinganisha na sisi, nchi pekee duniani yenye Tanzanite, nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi kwenye dunia hii, nchi yenye almasi, makaa ya mawe, chuma, mlima mrefu kuliko yote Afrika, mbuga kubwa kuliko zote duniani, ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani. Ukiangalia watoto wake na ukalinganisha na Kenya ambayo haina rasilimali za kujilinganisha na sisi, bado tuko nyuma sana. Nasema uongo? Nasema uongo? Siasa zetu sio siasa zinazotoa matumaini kwa watu wetu kwamba kuna kesho iliyo bora. Ni siasa zinazojenga hofu. Kila kunako kucha tunasema afadhali ya jana. Tunaelekezwa kwenye hofu, nchi inaelekea kudumbukia kwenye shimo. Ukimismanage siasa, ukicheza na siasa za nchi, unaweza kupasua nchi vipande vipande. Na dunia hii mifano ni mingi. Ukianzia zama za zamani, vita kuu ya pili ya dunia ilisababishwa na Adolf Hitler kwa sababu za siasa za Adolf Hitler. Akaingiza Ujerumani kwenye mpasuko na mapigano ya muda mrefu ambayo yaliua mamilioni ya watu. Lakini vile vile Adolf Hitler alipoingia madarakani aliua wa Jewish milioni 6 kwenye torture chambers, watu milioni 6 wanawekwa kwenye tanuru linalochomwa na gesi, wanaunguzwa moto mpaka wanakuwa mkaa. Siasa ndio inapiganisha dunia. Watu wanakufa kwa sababu ya siasa, lakini hatuwezi kuacha siasa kwa sababu siasa ndio maisha yetu. Ndio maana wengine tuko mstari wa mbele kuhakikisha tunajenga siasa bora itakayojenga mustakabali wa maisha ya watoto wenu. Nimemsikia Lazaro Kitori anazungumza hapa kuhusu Rorya kukosa maji.
Rorya ina ukubwa wa kilomita za mraba 9,430 na kitu. Nchi ya Lebanon, wangapi mnaisikia Lebanon? Lebanon, wangapi mnaisikia Lebanon? Lebanoni ina ukubwa wa kilomita za mraba 10,000. Maana yake Rorya inazidiwa na Lebanoni kwa square kilomita 600. Yaani ukichukua kata moja kutoka Tarime ukaiongeza Rorya, Rorya itakuwa kubwa kuliko nchi ya Lebanoni. Si mnaisikia Lebanoni kila siku inapigana na Israeli, si nini nini hiyo? Hiyo hiyo mnayoisikia kwenye DW. Ina watu milioni 5,900,000 na kitu. Rorya ina watu wasiozidi 200,000. Nchi ya Gambia, wangapi mnaijua Gambia? Ina kilomita za mraba 9,700 na kitu. Kwa Rorya inazidiwa na Gambia kwa kilomita za mraba 300 na kitu. Wangapi mnaijua nchi ya Jamaika anakotoka Bob Marley ambaye tumecheza wimbo wake wa One Love? Jamaika ina ukubwa wa kilomita za mraba 10,300 na kitu. Inaizidi Rorya kwa kilomita za mraba kama 900 hivi. Kwa nini nayasema haya? Nataka niwaeleze ukubwa wa Rorya na potential tulionayo na namna tunavyoteseka. Nchi hii, yani hii wilaya ni kubwa kuliko baadhi ya nchi duniani. Rorya tumeambiwa hapa ukubwa huu wa saizi ya Rorya 77% ni maji, 23% ndio nchi kavu. Maana yake Rorya ni maji tupu. Alafu watu wa Rorya hawana maji miaka 65 baada ya uhuru wa nchi hii. Tunazungumza Rorya, basi tuseme kwingine labda Ingilichini, si wapi, ni mbali. Tunazungumza Shirati ambapo unatembea nusu kilomita uko ziwani. Kila siku tukija Rorya tunazungumza kuhusu maji. Kila siku tukija Rorya tunaambiwa hii barabara tangu nikiwa diwani mwaka 2009 nikaenda nikawa mbunge mwaka 2015, leo ni mwaka 2026. Barabara ya kutoka Ingirichini kuja Rorya Shirati haijawahi kuwekewa lami. Ile iliyowekwa kuunganishwa ilishabomoka. Sasa itabidi warudi tena kujenga ile ili waje kuanza kujenga hii, kwa sababu ile ilishabomoka pale. Hivi mnanielewa vizuri? Mwanafalsafa Albert Einstein anasema insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Yaani huenda wazimu ni kufanya jambo kwa njia zile zile na fikra zile zile na kutegemea matokeo tofauti. Huo ni uenda wazimu. Na Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu, ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe una akili timamu na mimi nina akili timamu. Hiyo hapo unaona ni spika, alafu mimi nakwambia hiyo ni gari, alafu wewe unakubaliana na mimi, ninakudharau. CCM wanawafanyeni nyie wajinga, mnatutisha, mnatutisha kwamba tuwaambie huu upumbavu kwamba ni jambo la kawaida. Sisi wengine tumesema, tutasema ukweli, fanyeni mnachotaka.
Kama mnaweza fanyeni mnachotaka. Nchi ni ya kwetu, tutaitetea kwa damu, kwa tone la mwisho la damu ya mwili wetu, tunatetea nchi yetu. Fanyeni mnachofikiri mnaweza kufanya. Hakuna atakayeishi milele hapa duniani. Nchi ni ya kwetu, na hicho ndicho nimekuja kuambia kwamba lazima muwe majasiri kutetea nchi yetu. Umefika wakati wa kukataa upuzi, na msitegemee Watanzania, msitegemee Wanarorya, msitegemee kwamba Mungu atashuka aje kuwateteeni nyie. Mungu amewapa akili, amewapa macho, amewapa mapua, amewapa mdomo, ili mtumie hivi vitu kuhakikisha mnanyosha mambo. Watu weusi kule Marekani wakati wanapigania uhuru wao, jana nilimkoti mtu anaitwa Frederick Douglass, alisema power concedes nothing without a demand. It never did, it never will. Mamlaka hayajawahi kuachia jambo lolote bila kulidai. Haijawahi kutokea, haitawahi kutokea. Mkisema tumwachie Mungu, msifikiri watawaachieni nyie mpate shule nzuri kwa ajili ya watoto wenu. Watasomesha watoto. Ukisema tumwachie Mungu, Kikwete atasomesha mtoto wake, atakuja atakuwa rais. Mjukuu wa Kikwete atakuja atakuwa rais. Yule mtoto wa Kikwete atakayezaa na yeye kitukuu chake atakuwa rais. Wa kwako atabaki anaendesha bodaboda na kuvuta kokoro. Usitegemee kumwachia Mungu kusababisha mtoto wako asome shule nzuri. Lazima tudimandi elimu bora kwa ajili ya watoto wetu. Lazima, lazima. Kenya hawajafika pale kwa kusema tumwachie Mungu. Nasema uongo? Walipata katiba kwa kusema tumwachie Mungu pale? Hamjui kwamba Raila alifungwa kwa kupigania katiba? Raila huyu mnayemcheza, nilikuwa nakuja hapa nasikia nyimbo za Raila, alikuwa mwanaume ambaye alisimama katikati ya vitisho vya kina Nicholas Biwott wa kina Moi, akasema kwa ajili ya watu wangu niko tayari kwa lolote. Leo Kenya ikapata katiba. Power concedes nothing without a demand. Na sisi tumeamua kuwa chama cha upinzani cha ukweli, sio chama cha upinzani cha mzaha. Lissu ambaye ni kiongozi wetu leo yuko ndani mwaka mmoja na miezi 4, hana kosa lolote. Ni kwa sababu anataka mtoto wa Shirati apate maji, alale pazuri, atibiwe, mama yake akienda kujifungua afanyiwe operation kama vile ambavyo mtoto wa Samia anavyoweza kufanyiwa operation kwenye hospitali nzuri, kwa sababu rasilimali za kufanya hivyo tunazo. Watu wa Rorya, tumekuja kwenu kuzungumza mambo mawili ambayo ni ya muhimu ambayo napaswa kuyaeleza. Jambo la kwanza, tunataka mwenyekiti wetu Tundu Lissu aachiwe. Tunataka mwenyekiti wetu Tundu Lissu aachiwe bila masharti. La pili, tunataka katiba mpya ambayo itakuwa chanzo cha kuleta matumaini kwenu, kuhakikisha rasilimali nyingi tulizonazo zinatumika kwa ajili ya kutuendeleza. Hiki kilio ambacho tumelia kwa miaka mingi hatuwezi kukitatua tukiwa chini ya katiba hii. Kwa tumekuja kwenu kuomba mtuunge mkono. Na leo nimesikia huyu mama ameunda tume, alishaiunda of course, na leo sijui ndio alikuwa anaiapisha, sijui ni nini, tume ya kuchunguza kwamba inakwenda kuchunguza waliochochea. Anasema ni tume ya kwenda kuchunguza waliochochea na waliotoa, si waliofadhili, si waliofanya nini, yale yaliyojitokeza tarehe 29.
Sasa ndugu zangu, nchi hii kumekuwa na kilio kuhusu uchaguzi tangu mfumo wa vyama vingi ulipoanza. Ni uongo? Ni kweli? Miaka yote hakuna wakati ambao uchaguzi umefanyika watu wasilalamike kuhusu faulu za kwenye uchaguzi. Nasema uongo? Hakuna siku ambayo uchaguzi umefanyika watu wakashinda uchaguzi kwa sababu wananchi wamewachagua. Mimi nimewahi kuwa mbunge, mimi nimekuwa diwani, lakini nimekuwa diwani na mbunge watu walikufa mpaka mimi kutangazwa. Yaani nimeshinda, wananchi wamenichagua, lakini kutangaza hayo matokeo ilibidi iwe vita ndio mimi nitangaze. Wananchi wa Tanzania wamekufa kwa maelfu kwenye matukio ya kiuchaguzi. Uchaguzi ambao katiba yetu ibara ya 8 inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka, unapaswa kuwa a noble thing, a peaceful thing, a peaceful occasion. Tukio la amani, tukio la haki, tukio la uwazi. Kwamba tumekuja tumesimama hapa, John Heche anagombea na mwenyekiti Ngoto. Mwenyekiti Ngoto kura zake ni nyingi kuliko za kwangu, nampa mkono namwambia we live to fight another day, tukutane baada ya miaka 5. Ndio uchaguzi unapaswa kuwa. Kama uchaguzi mlioona wa Chadema uliofanywa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka jana kutuingiza mimi na Lissu madarakani. Nchi nzima ilikuwa inaona. Uongo kweli? Kura moja moja ikahesabiwa. Kuna sisimizi alikufa pale Mlimani City. Tulitoka tukashikana mkono na timu mpya imeingia madarakani na inapiga kazi pamoja na kumkamata mwenyekiti wetu. Ndio uchaguzi tunaotaka. Wakasema tufanye maridhiano. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu 5 peke yake walioteuliwa na chama chetu kuwa kwenye ile timu. Kwa hiyo huwezi kuniambia chochote, najua. Tangu siku ya kwanza tulipoingia, tumetoka Ikulu, tumemaliza miezi miwili, tulipoenda kikao cha pili nikamwambia mwenyekiti, huu ni uongo, hii ni danganya toto. Wakatukalisha mle mwaka mzima wanatuzungumzisha. Mwisho wa siku wakavunja maridhiano, tukasema twende kwenye uchaguzi sasa wa serikali za mitaa. Tukaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Nini kilitokea? Watu wa Chadema wote wakaambiwa hawajui kusoma na kwamba wanaojua ni CCM tu ambao tumesoma nao, kama huko Michine shule ya msingi na yeye umesoma naye Michine shule ya msingi, kwa sababu tu yuko CCM yeye anajua kusoma, wewe ukiwa Chadema kichwa chako kinafuta maandishi yote, huwezi kusoma na kuandika. Mpaka mwalimu mstaafu, mwalimu mkuu akaambiwa hajui kusoma na kuandika. Darasa la 7 wa CCM anajua kusoma na kuandika. Tulipoona yale tukasema sisi hatuwezi kupeleka watu kwenye uchaguzi ambao tunaelewa matokeo yake, kwamba watu watauawa, watu wataumizwa, watu watatekwa, watu watafanyiwa madhira kwa sababu ya uchaguzi. Tukakataa. Kiongozi wetu Lissu na mkutano mkuu wa chama chetu ukasema no reform. Akaunda tume ya Chande. Tukasema haiwezekani mtuhumiwa ajichunguze mwenyewe. Serikali ya Samia ndiyo inayotuhumiwa kwa yale yaliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10. Uongo kweli? Wangapi wanasema serikali hiyo ndio inatuhumiwa? Nyosha mkono. Tume ya Chande. Tume ya Chande ikaja na mapendekezo, inasema eti watu wanaotekwa wanatekwa kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Ni mimi nasema au ni Chande alisema? Tume ya Chande ikasema watu wanaotekwa wanatekwa kwa sababu za kishirikina, wanatekwa kwa sababu za kibiashara, wanatekwa kwa sababu za mapenzi. Tukamuuliza Humphrey Polepole wa CCM alitekwa kwa sababu ya mapenzi ya nani na nani?
Mdude Nyagali wa Chadema alitekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Deusdedith Soka, mwenyekiti wetu wa vijana mkoa wa Temeke, ametekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Bwana Kipanya aliyekuwa kiongozi wetu kule Rukwa, aliyepiga picha ya msafara wa Rais Samia ukiwa na zaidi ya magari 300, ametekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Au kwa sababu ya ushirikina gani? Au kwa sababu ya biashara gani? Hawakutupa majibu. Sasa leo inaundwa tume nyingine ambayo eti inakuja kuchunguza sio walioua. Yaani hiyo tume haijapewa hadidu za rejea kusema nani aliyeagiza kuua, nani aliyetoa amri, nani aliyeruhusu bunduki zitoke, nani aliye... Hawajachunguza hayo. Wanaambiwa wachunguze eti waliochochea, si waliofanya nini. Haya mambo haya, malalamiko ya kuhusu uchaguzi yapo tangu 92. Kuna mtu hajui hilo? Kuna Mtanzania hajui hilo? Sasa unapokwenda kuchunguza, wakati tume inayokuongoza ni inayosema kwamba watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi, utapata ukweli? Hivi mnanielewa nyie? Wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Iko hivi, ukijenga msingi wa tope alafu ukachukua nyumba ya ghorofa kama ile ukaweka juu, itasimama hapa? Roli anawauliza, ukichukua msingi wa tope ukaweka chini alafu ukaweka ghorofa hapo bila nondo, hiyo nyumba itasimama? Hiyo nyumba itaanguka chini. Uongo kweli? Na italeta madhara. Kama wewe tume iliyokujengea msingi ni ya Chande, inayosema kwanza aliyeiunda mwenyewe anapaswa yeye ndiye achunguzwe na serikali yake, lakini yeye akaunda bila kushirikisha watu, bila kushirikisha watu wengine wote, akaunda hiyo tume. Tume yenyewe hiyo ya Chande inakuja na ripoti inasema, tena ripoti hatujaiona, taarifa tu. Ripoti alisema ni ya kwake mwenyewe, kwa hiyo hakuna anayejua nini kiko ndani ya ripoti hiyo. Hiyo taarifa inasema wanatekwa kwa sababu ya mapenzi. Sasa kama Chande alishasema watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi, hii tume hii anayoiunda huyu mama itapata ukweli? Kwa sababu tangu mwanzo msingi wenyewe umejengwa wa tope, unasema ujenge nyumba ya ghorofa. Sisi Chadema tulishasema hatukubaliani na hiyo tume, na tulianza na tume ya Chande, na tunasema na hii tume hatukubaliani nayo.